Na tukiangazia masuala kuhusu dawa aina ya ARV humu nchini, kwa muda wa mwezi mmoja sasa, Kenya haijaweza kuwapima watoto wachanga iwapo wana virusi hivyo vya HIV kutokana na ukosefu wa vifaa vya kufanyia hivyo. Isitoshe, Wizara ya Afya imesema kuwa imesalia na dawa ya matumizi ya mwezi mmoja tu kwa watu 900,000 ambao hutumia aina ya dawa ya TLD ya kukabiliana na makali ya virusi hivyo vya HIV. Na kama anavyotuarifu sasa Raquel Muigai, haya yote yanajiri wakati ambapo bado haijajulikana ni lini shehena ya dawa iliyoko bandarini Mombasa itawasilishwa kwa serikali ya Kenya kwa usambazaji.
Utata ulioko baina ya Wizara ya Afya na shirika la usaidizi wa Marekani USAID kuhusu shehena ya dawa ya ARV iliyosalia bandarini bado inaendelea kuzua hofu miongoni mwa wale wanaoishi na virusi hivyo, wasiwasi wao ukiwa ni lini watafika hospitalini na kukosa dawa wanayohitaji. Isitoshe, athari ya mvutano huo umeshuhudiwa kwa mwezi mmoja sasa. Kwa mujibu wa katibu mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi, kuna ukosefu wa vifaa vya kupima kuwepo kwa virusi hivyo miongoni mwa watoto wachanga. Uhaba huo ukiibua changamoto katika juhudi za kuhakikisha kuwa watoto wamelindwa kutokana na ugonjwa wa ukimwi na pia kuwapa dawa kwa wakati ufaao. Ni tatizo ambalo limetokana na shirika la USAID kutaka kutumia kampuni ya kibinafsi iitwayo Chemonics International katika usambazaji wa dawa hizo, mfumo waliotumia USAID ukitofautiana na mpango uliokuwa na serikali ya Kenya kwa zaidi ya miaka 10.
On the decision of Chemonics, that was actually a unilateral decision made by USAID with no formal communication to us to date on any intent to use a different agency, on any justification, any explanation, on any point of recourse that they required from the ministry for us to be able to follow that route.
Last week we agreed that we're also going to invite the USAID. And yesterday I received the communication from the clerk of the National Assembly saying that the USAID have diplomatic immunity and so we cannot summon them.
Huku wizara hiyo ikitegemea shehena nyingine kuwasili humu nchini katikati ya mwezi huu na ule wa Mei, mipango ya kuhakikisha kuwa Kenya inaweza kujitegemea inaendelea, kama vile kuwepo kwa hazina ya dharura itakayoruhusu ununuzi wa dawa hizo.
We're working on policies for local manufacturing as highlighted, and also engaging with other partners to ensure that they can also support this pipeline.
Kwa sasa wizara hiyo inasema kuwa kuna takriban dawa milioni 1.8 kwa watu 900,000 wanaotumia matibabu aina ya TLD. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.